Mtazamaji wa Mwandandila World popote pale ulipo, kwa maana Mwandandila Media World popote unapotufuatilia, tunatumai ya kwamba umekuwa na wakati mwema sana. Leo ni tarehe 9 Julai 2025. Wakati fulani pia ukipata nafasi kama leo, mshukuru Mungu kwa sababu hujajipa wewe nafasi ya kuwa na uhai, ila Mungu ameruhusu nafasi ya maisha ya uzima kuwepo ndani yako. Kwa hivyo huna budi kumshukuru Mungu. Ninajua ya kwamba kuna wakati fulani kuna watu fulani wamepoteza wapendwa wao, kuna wakati fulani umekuwa ukipitia changamoto ngumu ya kiuchumi, nyakati fulani umepitia mambo mbalimbali, umepokea taarifa mbaya na mambo yanayokuumiza moyoni mwako. Nikwambie, Mungu akaiondoe roho ya uchungu ndani yako. Mungu akaondoe roho ya msongo wa mawazo ndani yako, kwa sababu umekusudiwa, ndio maana yamekupata. Wakati fulani jaribu halimpati, si kila mtu jaribu linampata. Ndio maana Biblia inasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu wote. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana atafanya mlango wa kutokea. Inawezekana mlango ulishafunguka kwa ajili yako, ila hujajua ni wapi ambapo uko wazi. Sasa uwazi wa mlango hautegemei tu vile ambavyo ungeona mtu fulani akikwambia kwamba pokea nafasi ya kuwa na fedha, pokea nafasi ya kuwa na hiki. Mlango unaweza ukawa wazi tu kwa sababu tu pia wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kuna kitu pia Mungu anakuambia kwamba ukifanya hiki kitaleta hiki, ukifanya hiki kitaleta matokeo haya. Sasa kuna watu wengi wamechelewa kupokea, kufika kwenye hatima zao kwa sababu wamebeba watu fulani ndani ya mioyo yao. Kuna wakati fulani umechelewa kufikia neema ya kupokea baraka kwa mtu ambaye Mungu amekusudia akupe baraka, kwa sababu umembeba huyo mtu aliwahi kuumiza. Sikiliza, Mungu ashughuliki na historia. Mungu anashughulika na leo yako. Sio, umenielewa vizuri? Mungu ashughuliki na jana na juzi, anashughulika na leo. Leo yako ndio ina majibu. Kesho yako haina majibu, maana huifahamu. Jana yako imepita, haiwezi kuwa na majibu leo. Kwa jifunze kuitumia leo kwa ajili ya baraka zako. Najua umejiuliza vitu vingi sana kwamba kwa nini nakwambia haya, lakini nafahamu namna ambavyo umeteseka katika hali yako ya kimaisha, umeteseka katika hali yako ya kiuchumi, lakini Mungu hajaruhusu uwepo hapo, ila wewe umekusudia ubaki hapo kwa sababu ya nguvu yako ya kuamini ndani yako, kiwango chako cha kiroho ndani yako. Mungu akubariki sana kwa sababu umekusudiwa, na najua utapeleka, utafikia kile ambacho Mungu amekusudia, utafika kwenye ahadi yako. Ukiwa unaamini mchana huu wa leo, ukiwa unaamini jioni ya leo, unaamini usiku wa leo, type hapo, andika amen na itakuwa kwako. Usiache kutufuatilia TikTok Mwandandila Media World, lakini Instagram Mwandandila Media, Facebook Mwandandila Hweni, YouTube Mwandandila Media World. Ninaamini ya kwamba itakuwa ni baraka kubwa sana. Wakati fulani unahitaji maombi, usisite kuwasiliana nami kupitia 0757221148, lakini Tigo 0719999746. Mungu akubariki sana na kupenda. Mimi ni kuhani na mtume Apostle Hweni Mwandandila, mwanadiplomasia kijana kale wa huduma ya NMYU International Ministries. Usiache kusubscribe na kushare. Mungu akubariki sana. Ninakuombea neema mchana wa leo, ikawe shwari kwako, amani ikutangulie kwa kile unachokifanya, ili baraka zije. Shalom, shalom.